Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Dr. Haji aka Babu, mtaalamu wa tiba za asili na mtabiri wa nyota. Pia ni mtunzi wa vitabu mbalimbali vya masuala ya ndoto, elimu za majini, halafu tiba, hadithi mbalimbali na kadhalika. Usisahau kusubscribe ili kuweza kupata mwendelezo wa mada zangu za masuala ya majini. Hii ni majini sehemu ya kwanza. Watambue majini. Majini ni nini? Majini ni viumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini majini hawa hawa ni majini ambao wamekuwa ni usumbufu mkubwa sana kwa hali ya sasa hivi. Baada binadamu 10 utamkuta mmoja ako na mashaitani. Na ni kwa sababu gani majini wamekuwa wengi? Majini wamekuwa wengi kutokana na vitendo vyetu, kutokana na mambo yetu tunayofanya, viumbe hawa wanakuwa ni wengi sana. Na je, ni jinsi gani unaweza kujifahamu kuwa uko na majini au mashaitani? Sana sana kupiga mbwewe, kupiga miayo sana, kichwa kuuma upande mmoja, labda kichwa kuuma wakati wa jioni, kusikia marashi ukasikia raha, kusikia marashi ukasikia karaha, alafu kutokupenda masuala ya mambo ya upendo naye, umeona. Halafu pia vile vile majini wanaweza kukusababishia kufungika kwa kizazi. Majini wanaweza kukuharibia maisha yako yakawa si mazuri, hata kama utatumia dawa za kunywa, kuoga, kujipaka, kuchaja, kufanyeje, hali bado inakuwa ni pale pale. Unaweza ukapata unafuu siku mbili, siku ya tatu hali inarudi pale pale. Hao ni majini. Katika clip yangu ya tatu nitawafundisha au nitawaelekeza ni jinsi gani ya kuweza kumtoa jini au jinsi ya kuweza kumfukuza jini. Tutaenda na jini moja baada ya mwingine. Majini wapo wanaoishi kaburini, wapo wanaoishi jalalani, wapo wanaoishi chooni, wapo wanaoishi majangwani, wapo wanaoishi katika majumba yetu, pia wapo wanaoishi katika majumba ya ibada, wapo wacha Mungu na wao. Pia wapo wanaoishi baharini, wapo wanaoishi ziwani, wapo wanaoishi chini ya ardhi, wapo wanaoishi juu hewani, wapo wanaopaa, wapo wanaotambaa kama nyoka. Pia majini nao vile vile wapo wanaotembea kama sisi binadamu. Majini miongoni mwao wapo mashaitani kama sisi vile vile binadamu, wapo binadamu pia wapo mashaitani. Ni kutokana na vitendo vyako unavyokuwa unavifanya. Majini wao wana sura, wana uwezo wa kujibadilisha sura, lakini jini hawezi kuwa na umbile moja zaidi ya masaa mawili. Ina maana lazima arudi katika umbile lake. Ina maana yeye anaweza kujibadilisha kuwa kinyonga, akawa mbwa, akawa paka, akawa kunguru, vitu kama hivyo. Na vipo vitu ambavyo majini wanapenda kujigeuza kuwa mithili ya vile vitu. Nitawaelekeza inshallah jinsi gani ya kuweza kufanya. Majini wana athari kubwa sana hasa katika upande wa utafutaji. Majini wanaweza kukufungia na usijue ni kitu gani kinachokusumbua, na watu wakakuambia kwamba kinachokusumbua ni mizimu ya nyumbani kwenu au una majini wazuri. Ina maana inategemea mtumaji, kama ni mzuri basi anaweza kukutengenezea kitu na kikaonekana ni kizuri, lakini kikawa kinaendelea kukuathiri taratibu. Sasa inshallah usikose klipu ya pili na ya tatu ili kuweza kujua zaidi ni jinsi gani ya kuweza kujikimu na kujiondolea matatizo ya majini, mashetani, mikuli, visoke, vipande na vinyamkela. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.